Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Kwa mara ya kwanza katika wiki kadhaa, Russia jana ilifanya mashambulizi ya makombora kwenye eneo la mji mkuu wa Ukraine, Kyiv, na katika jimbo la kaskazini la Chernihiv katika kile Ukraine. Inadai ni ulipizaji kisasi kwa kuwa inaendelea kusimama imara dhidi ya uvamizi wa Moscow. Russia ilishambulia eneo la Kyiv na makombora 6 ambayo yalirushwa kutoka Bahari Nyeusi na kisha kujeruhi watu 15, watano kati yao walikuwa raia, gavana wa jimbo la Ukraine amesema. Ukraine inasema ilidungua moja ya makombora hayo, lakini wanajeshi wa Russia walishambulia kambi ya kijeshi katika kijiji cha Lyutzi nje ya mji mkuu na kuteketeza jengo moja na kuharibu majengo mengine mawili. Gavana wa jimbo la Kiev Oleksiy Kuleba amehusisha mashambulizi hayo na maadhimisho ya siku ya uhuru ambayo Rais Volodymyr Zelensky alianzisha mwaka jana na ambayo Ukraine iliadhimisha jana Alhamisi kwa mara ya kwanza. Russia kwa kutumia makombora inazidi kulipiza kisasi kwa upinzani imara unaoungwa mkono na raia wengi ambao wa Ukraine walifaulu kupanga vizuri kwa ajili ya uhuru wao, Kuleba ameiambia television ya Ukraine. Ukraine tayari imekwamisha mipango ya Russia na itaendelea kujihami. Gavana wa jimbo la Chernihiv ameripoti kwamba Russia ilifyatua pia makombora kutoka nchi jirani ya Belarus kwenye kijiji cha Honcharivska.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.